No, yaani wakati nilikuwa tunaongea, mimi nataka kumaliza, nikuja hapa juu, kijana wetu Gen Z Mheshimiwa PK Salasya ameingia hako na sisi hapa. Mimi najua yeye anakuanga tayari, he's always ready. Kuja hapa mbele, kuja simama mahali mimi niko hapa. Kuja hapa mheshimiwa, naongea.
Interview pale K24 kuongea mambo yenye visit ambayo ilikuwa, so nataka ni pole sana. Mbili tatu, alafu anamsahau Riggy G. But now it has tulikuwa tunaanza kukuja huko, watu ni waongee. Ukiona sasa rais anaanza kuanza kuambia tuanze kampeni, Mheshimiwa Kalonzo, wakati imeshaanza, nchi imeshaharibika sasa, na unajua ameanza kukuja watu wameanza sasa, nyinyi mnataka kampeni ianze saa hii, alafu mambo ya katika mkutano yako penye umekaa, hiyo kitu imeniumiza roho. Allow the enemy to come and confuse you by party leaders excellencies. Ule jamaa anakuja pale anaombea Raila Amolo Odinga apate ile kiti cha chama chenye anatafuta, ndiye asikuja akatuconfuse sisi wa.
Makofi kwa Mheshimiwa PK Salasya. Kwa president sasa hivi tuna watu wengi sana kutoka kwa wazee wale walipigania, kina Matiba, pia sisi faida kama Kenya tulipopata katiba mpya association tukapata, na watu wanaweza kuongea chochote. People could talk about Kibaki. Ile inafanyika saa hii ilifanyika wakati ule, isipokuwa wakati wa Moi. Yaani ukiongea chochote hiyo kwamba hiyo inataka kuturudisha sisi hapa. You will recall mambo ya apartheid in Africa. Walitumia abduction ku silence those that were part of the struggle. Ni watu wengi walidisappear South Africa. The Africans, it happened here in Kenya. Na tulikuwa tumemake gains. Waheshimiwa, yaani mnataka and be strong, we must fight. It is not going to be kwa hiyo meza Mwai Kibaki na Wamalwa and Charity wakikuja pamoja na viongozi wengine wakakuja 7. So tukamatie hapo, hakuna kugawanya, hakuna kuuziwa ukabila, nguvu msiuziwe uoga. Tumesikizana, tumekuwa na yeye, amepigana sana. Yeye ni jirani wetu hapa ofisi yetu, tukaribishe, tuendelee na hiyo ushirikiano. Nataka pia nishukuru, unajua hawa jamaa kweli walifikiria wamemaliza, na umeonyesha na kuwa revived because of you. Mwiliki na kuwa revived. So asante, tunakuombea uwe na nguvu. You are our candidate. When we move on na tuendelee pamoja, commission ile inaenda kuundwa that will form the next government. And on this note, I want to take
Asante sana His Excellency Rigathi Gachagua, the President of the Republic, His Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of Kenya, my brother Onyonka, who is here representing my brother Dr. Fred Matiang'i, and all of you gathered here today, fellow leaders, hamjambo. May I take this opportunity first of all to welcome you to Chui House. Karibuni Chui House. Ni heshima kubwa sana mmetupa ninyi kuacha shughuli zenu muje hapa muwe wageni wetu. Tukifungua nyumba hii, tumeomba pamoja, tumeingia pamoja, na pia leo tumeanza safari pamoja. Niko na marafiki ambao Nimewaalika hapa, nataka nipeane nafasi kwa wachache. Sababu ya saa tulikuwa tumekubali, vile mnajua kuna mvua nyingi sana. Tukichelewa kidogo masaa 9 kutakuwa na a lot of. Nitapeana nafasi hii kwa marafiki zangu wachache waje wasalimu, lakini kutoka kwa chama chetu cha DAP Kenya ambao hawajatambuliwa, labda Alex Kidake. Nilikuwa na spika wa Busia, sijui kama ako hapa ama amekaa pande gani, akiwa Ndui na akiwa na mwenzake akiwa mbunge wa I took over this party wakati huo nilikuwa have very young leaders that I want to organize here. Simamia vijana hapa chama chetu, and together they are doing a great job with Ken. So leo tukiunda muungano as well today, after consultations tumesema NEC, we want to elevate PK Salasya to a very senior position in our party. Utakuwa unapata barua yako, your name will be gazetted, and I'm very, very happy that enemy of the Gen Z anaitwa Farah nani? Your Excellency, we must really these young people, and anyone who is an enemy of the Gen Z is an enemy of Kenya. So today, as we and start this journey, nilikuwa nimealika two friends from Nairobi. So Tony, please, just one word. So Tony, please, just one word. And Philip, tunawatambua kama rafiki wa chama kutoka Nairobi.
To be by your side because we to be by your side because Winston Churchill says, and I want to stand and tell behalf of the people of Nairobi, behalf of the people of Nairobi, my mother in Thika and our brother nation, we will honor and respect your struggle. And I'm very honored that you are here. Finally, to my watu wa Nairobi, mimi nasimama na DAPK nikiwa gavana. Asante sana.
Baba.
Lazima aende nyumbani. Halo. Na nimefurahi kuona rafiki yangu hapa. Ndugu zetu wametangulia kutafuta shamba, tutabeba hiyo nyumba yote pamoja na foundation, tutaleta mahali ambapo ya mwisho. Sijui kama ni rafiki bado, lakini.